Unajua Tanzania hata mjui nchi yenu ina nafasi gani katika bara la Afrika. Katika nchi za Afrika, Tanzania ni miongoni mwa nchi kubwa zenye watu wengi. Nchi ya kwanza ni Nigeria, ina watu milioni 206. Nchi ya pili ni Ethiopia, ina watu milioni 114. Nchi ya tatu ni Misri, ina watu milioni 102. Nchi ya nne ni Congo, Zaire zamani, ina watu milioni 89. Nchi ya tano ni Tanzania. Kwa katika mataifa 58 ya Afrika na visiwa visiwa vyake, Tanzania ni nchi ya tano kwa idadi kubwa ya watu. Nchi inayofuata Tanzania ni South Africa, ina watu milioni 59. Na nchi ya Kenya ina watu milioni 53. Niishie hapo kwa leo. Ninataka kujenga hoja gani? Katika haya mataifa nimetaja 8, tukiacha Kongo. Kongo ana tatizo lao kubwa la vita, wamepigana vita miaka yote. Kwa hiyo Kongo tumsamehe. Nchi nyingine zote nilizozitaja kwenye hili kundi la nchi 8 zina uchumi mkubwa zaidi ya mara tatu ya Tanzania. Nigeria ndio inaongoza kwa uchumi. Nchi ya pili ni South Africa. Nchi ya tatu ni Misri. Tanzania tu kwenye hilo kundi la watu, lakini sisi maskini, wenzetu wametumia watu wao kutengeneza utajiri wa nchi yao. Sasa ndugu zangu, hao wenzetu wamefanya nini? Nimekuwa na ubiri mfumo wetu wa utawala wa nchi yetu ndio unaochelewesha maendeleo yetu. Na kama Tanzania hatutabadilisha mfumo wa utawala, tukaendelea na mfumo huu huu wa Chama cha Mapinduzi, tutakuwa masikini na walalamishi milele. Nitafafanua. Tofauti ya Chadema na Chama cha Mapinduzi kwenye hoja hii, Tanzania tumetengeneza mfumo wa utawala ambao ni sawasawa na kukusanya mayai yote ukayaweka kwenye kikapu kimoja. Akatokea mtoto akaangusha kikapu, kila kitu kinakuwa kimeharibika. Wenzetu kwenye nchi zinazotutangulia wamekataa na wameondoka kwenye mfumo wa kuwa na serikali kuu ndio inasimamia maendeleo ya watu wote katika nchi. Tanzania, kila kitu kinachokusanywa kama kodi lazima kikaripoti Dodoma. Wale wakae Dodoma, Chama cha Mapinduzi ndio waamue Iringa apelekewe nini, Njombe apelekewe nini, Mbeya wapelekewe nini, na kadhalika na kadhalika. Tuna waziri mmoja wa kilimo. Huyu waziri mmoja wa kilimo ndio wakulima wote wa nchi wanamtegemea. Wakulima wa pamba wanamtegemea, wakulima wa tumbaku wanamtegemea, wakulima wa katani wanamtegemea, wakulima wa korosho, wa chai, wa mboga, wa migomba, wa mchele, wa mpunga, wa maharage. Akikosea nchi nzima inalia. Tumekwenda mikoa ya nyanda za juu kusini, kila mahali wakulima wanalalamika kwamba wanapelekea mbolea imechelewa, msimu umekwisha. Mbolea ni kilio, kwa sababu ni mtu mmoja tu ambaye ana mamlaka ya kuamua kuhusu roho za wakulima wote. Tuna waziri mmoja wa elimu, nchi likubwa kama hili, unakuwa na waziri mmoja wa elimu, akikosea nchi nzima wanafeli.
Tumeweka mayai yote kwenye kapu linaloitwa serikali kuu. Hizi serikali za manispaa, za majiji, halmashauri za wilaya, zote ni omba omba kwa serikali kuu, kwa sababu kodi zote zinazokusanywa kila mahali nchi zinapelekwa kwenye kapu kuu la hazina, wale ndio wanagawa. Kwa hiyo Chadema tunasema lazima tubadilishe mfumo huo wa serikali, tuanzishe serikali za majimbo. Serikali za majimbo zinashusha madaraka ya maamuzi ya rasilimali za nchi kwa wananchi wenyewe. Nimezungumza hiyo sera yetu jana, akaibuka mzee mmoja anaitwa Wasira, Stephen Wasira, anasema nimemsikia Mbowe wanasema mambo ya serikali za majimbo zina gharama hizo. Ewo, sasa gharama na umaskini kipi cha afadhali? Wasira anasema ni gharama. Uongo, hajafanya utafiti. Hawa wanajua sera za majimbo zinapeleka ulaji kwa Watanzania. Labda nifafanue kidogo hiyo sera ya majimbo na serikali za majimbo. Nchi zote zilizotutangulia katika Afrika zote zina serikali za majimbo. Nigeria wana serikali za majimbo, Ethiopia wana serikali za majimbo, Egypt wana serikali za majimbo, South Africa na Kenya wote hawa wana serikali za majimbo. Na serikali wanazoziita za majimbo ni kwamba sisi tumependekeza nchi yetu tuigawe katika majimbo makubwa ya kiutawala 8 kwa upande wa bara na mawili upande wa Zanzibar. Hapa nitajadili zaidi ya bara, maana Zanzibar wana katiba yao, wana serikali yao. Na katika kanda tunazopendekeza, kanda yenu ya Nyasa ina mikoa. Kwanza nitaje kila kanda na idadi yake ya watu. Kanda ya Victoria, tunachokiita kanda ya Victoria ama Victoria Province Kiingereza, ina Watanzania milioni 9,600,000. Kanda ya pili ni kanda ya kaskazini, hiyo Victoria ni Kagera, Geita na Mwanza. Kanda ya pili ni kanda ya kaskazini, Kilimanjaro, Arusha, Manyara na Tanga. Kanda hiyo ina watu milioni 8,700,000. Kanda ya tatu ni kanda ya kati, Morogoro, Dodoma na Singida, ina watu milioni 8,200,000. Kanda ya nne ni kanda ya Pwani, ina mkoa wa Pwani na Dar es Salaam yenyewe. Hii ina wakazi milioni 7,400,000. Kanda inayofuata ni kanda yenu ya Nyasa yenye mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Iringa na Njombe, ina wakazi milioni 7,300,000. Kanda ya Magharibi, Tabora, Katavi, Kigoma, ina watu milioni 7. Kanda ya Serengeti yenye mikoa ya Mara, Shinyanga na Simiyu ina watu milioni 6,700,000. Na kanda ya mwisho kwa upande wa Tanganyika ni kanda ya Kusini yenye Mtwara, Lindi na Ruvuma, ina wakazi milioni 4,700,000. Hizi kanda hizi, kila kanda katika sera yake ya majimbo itakuwa na serikali yake kwenye kanda yake, muweze kuamua mambo yenu wenyewe. Na kila kanda itachagua viongozi wake wote. Hakuna kiongozi wa kuteuliwa na rais, mtachagua viongozi wenu wenyewe. Kenya wanafanya hivyo. Kenya wana magavana. Huu ushamba wa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, huu ni ushamba uliobaki Tanzania tu. Na hawa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya hawawakilishi wananchi, wanamwakilisha rais. Wale ni mawakala wa serikali kuu, hawako hapa kuwasaidia ninyi.
Wako hapa kuwatawala na kuwadhibiti. Sijui mnanielewa jamani? Chadema tunasema kwenye sera zetu tunapigania tupate katiba bora, na haya mambo yaingie kwenye katiba. Wakikataa wenzetu, hatutaua hii hoja. Tutakaposhika serikali lazima tutaingiza utaratibu huu. Kanda yenu ya Nyasa nimeanza Rukwa, mikoa yote nimepita. Leo ndio mkutano wangu wa mwisho. Wakulima wote wanalalamika, hakuna mwenye amani, kila mmoja analalamika. Makambako hawana maji, kwa sababu waziri wa maji yuko mmoja amekaa Dodoma kule. Angaike na maji ya Kigoma, angaike na maji ya Kilimanjaro, angaike na maji ya Kyela, angaike na maji ya Dodoma, ataweza? Wananchi mnabaki mnadanganywa na mnapigwa propaganda tu. Sera ya majimbo inasemaje? Sera ya majimbo inasema mtakuwa na serikali yenu ndogo, kutakuwepo serikali kuu bado. Sio kwamba nasema tunaua serikali kuu, hapana. Kunakuwa na serikali kuu ambayo inasimamia mambo machache makubwa, ikiwemo mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa. Hiyo ni kazi ya serikali kuu. Mambo ya fedha na sarafu ni mambo ya serikali kuu. Mambo ya ulinzi na usalama wa nchi ni mambo ya serikali kuu. Kwa hiyo kuna mambo machache makubwa yanayobaki serikali kuu. Lakini kama ni waziri wa kilimo nyanda za juu kusini, mnakuwa na serikali kenu huku, mnamchagua na gavana wenu anakuwa ndo mkuu wa serikali huku kusini, huku nyanda za juu kusini, mna waziri wenu wa kilimo. Anajua misimu yenu, anajua tabia zenu, anajua mazingira yenu, anajua mvua zenu.